Mwaka 2023 ya udhalilishaji iliyokuwa imefunguliwa katika mahakama ya wilaya ya Babati na kijana Hashimu Ali dhidi ya aliyekuwa naibu waziri wa katiba na sheria na mbunge wa jimbo la Babati mjini Paul Gekul imefutwa baada ya mkurugenzi wa mashtaka kupeleka ombi la kuondoa kesi hiyo. Wakili wa mlalamikaji Peter Madeleka akizungumza na vyombo vya habari mara baada ya kesi hiyo kufutwa amesema upande wa mlalamikaji haujaridhika na maamuzi hayo, hivyo watakata rufaa mara baada ya uamuzi huo.
Kesi ya jinai namba 179 ya mwaka 2023 ambayo ilikuwa imeitwa leo hapa katika mahakama ya wilaya ya Babati mbele ya Mheshimiwa Victor Kimario. Ni kesi ya aina yake kwa sababu katika kumbukumbu za mahakama ya Tanzania ndiyo kesi ya kwanza ya jinai kuendeshwa bila kumshirikisha mkurugenzi wa mashtaka kwa maana ya DPP. Wadaawa kwenye shauri hili alikuwa ni Hashimu Ali dhidi ya Pauline Filipo Gekul. Na alikuwa mshtakiwa anatuhumiwa kwa shtaka la udhalilishaji kwa kumwingizia chupa mteja wetu Hashimu Ali kwenye sehemu zake za haja kubwa. Kwa hiyo shauri lilipokelewa mahakamani na likawa limeitwa leo kwa ajili ya mshtakiwa kuja kujibu mashtaka yanayokuwa yanamkabili. Na wito wa kuitwa mahakamani ulitolewa tarehe 11 mwezi Disemba mwaka 2023 na ulimfikia mshtakiwa Pauline Filipo Gekul tarehe 15 Disemba mwaka 2023. Kilichotokea leo ni matumizi mabaya ya sheria, ni matumizi mabaya ya mahakama, ni kuidhalilisha mahakama. Tumeingia mahakamani baada ya kutaja quorum, kwa maana sisi mawakili ambao tunamwakilisha mteja wetu na mawakili ambaye alikuwa anamwakilisha mshtakiwa. Hakimu aliinama akaandika, alipomaliza akasoma uamuzi wake kwamba mkurugenzi wa mashtaka ameleta ombi mahakamani la kuiondoa hii kesi chini ya kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Tunasema hakimu amepotoka, wala maamuzi yake hayastahili kuitwa ni maamuzi ya mahakama. Na kwa maana hiyo umma ufahamu kwamba sisi leo hii tunapeleka rufaa mahakama ya rufaa ya Tanzania na hata ikibidi mahakama ya rufani ya Tanzania ili tukapate msimamo sahihi wa kisheria juu ya hichi ambacho Mheshimiwa Victor Kimario amekifanya kwenye mahakama ya wilaya ya Babati. Na ikumbukwe kwamba shauri hili tulilileta chini ya kifungu cha 128 kifungu kidogo cha pili na kifungu kidogo cha nne cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, sheria ambayo inamruhusu mtu yoyote mwenye malalamiko yoyote ya jinai dhidi ya mtu yoyote ayalete malalamiko hayo mahakamani. Na sheria imekwenda mbele zaidi ikasema malalamiko hayo ya jinai dhidi ya mtu yoyote yataletwa mahakamani hata kwa njia ya mdomo, na wajibu wa mahakama ni kuyapokea hayo malalamiko na kuyasikiliza na kuyatolea uamuzi. Sasa alichokifanya mheshimiwa hakimu sijui ni sheria ya wapi hiyo. Ndio maana nasema tunajua kwamba kesi hii ina maslahi makubwa kwa umma, na kwa maana hiyo ni lazima mahakama itimize wajibu wake kwa mujibu wa katiba chini ya ibara ya 107A kubwa ibara ndogo ya kwanza kwa kutoa haki, sababu watu wasipoipata haki mahakamani hawana sehemu nyingine popote ya kwenda kuipata zaidi ya kusababisha vurugu kwenye jamii. Na ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya nchi yetu inasema watu wote ni sawa mbele ya sheria. Hakuna mbunge, hakuna waziri, hakuna wakili, askari wala mkulima ambaye yuko juu ya sheria. Kwa hiyo haki ya Hashimu Ali kuingiziwa chupa sehemu za haja kubwa, tunakwenda sasa kuitafuta Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Manyara, kwa sababu kwanza wito wa mahakama ni amri na amri ya mahakama ni sheria. Mtu yeyote anayekiuka sheria, anayedharau sheria, cha kwanza anatakiwa apewe adhabu kwa kuidharau mahakama, adhabu yake ambayo sio zaidi ya miezi 6. Kitendo cha kuto kumuona mshtakiwa mahakamani licha ya kwamba wito uliotolewa na mahakama ameupokea tarehe 15 Disemba mwaka 2023 ilikuwa ni sababu tosha kabisa, kabla hatujaendelea na mambo mengine, yeye atoe amri huyo mtu aende akakamatwe na aletwe mahakamani aje ajieleze kwa nini hajafika mahakamani kama mahakama ilivyomuita. Tukiacha huu utaratibu uendelee hivi, ipo siku watu watakuja kuitukana hii mahakama, na mahakama inajidharaulisha yenyewe kwa kushindwa kutimiza wajibu wake. Pauline Gekul hata angekuwa nani, labda angekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio ana kinga ya kutokushtakiwa. Nataka niwahakikishie wananchi, atashtakiwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Mahakama sio hii tu. Tukitoka hapa tunakwenda sasa hivi kufaili kusudio la kukata rufaa mahakama Kuu ya Tanzania, na hata huko tusipoipata haki tutakwenda mahakama ya rufani, na hata huko tusipoipata tutakwenda hadi kwenye mahakama ya haki ya mahakama ya haki ya Afrika Mashariki.
Luka sura ya 21 na ule mstari wa 12 anasema, lakini kabla ya hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani. Sasa tukisoma maandiko kama haya yanazidi ni kweli tunaamini kwamba Mungu ametuamini na anaweza kutupitisha popote, hata kama miili yetu, mioyo yetu inaweza isiwe tayari au tukawa tuna namna nyingi za kujiuliza kama binadamu, lakini kama Mungu amepima mioyo yetu kama tunaweza tukapita hapo, hatuoni ajabu kwamba anaweza karuhusu tupite hapo. Lakini jambo moja ni kwamba Mungu anaweza karuhusu unabii wake utimie pengine kupitia maisha yetu. Kama tukisoma hii kwamba kabla ya hayo hayajatokea watawakamata, watawaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani. Tukiangalia kama hali ilivyo, baba yetu alivyopelekwa gerezani, kwa sababu kama ni namna za kufuatilia usajili amefuatilia kila kitu, lakini amenyimwa. Na baadaye hapo akafunguliwa kesi kama anaendesha taasisi bila kusajili, taasisi haramu. Akafungwa miaka 3, amehukumiwa, yupo kifungoni. Lakini hiyo tu haitoshi, sio tu amefungwa, wakati huo akiwa anaumwa mikono yake miwili yote kama ambavyo tumekuwa tukisema. Lakini tunachobaki kumshukuru Mungu ni kwamba baba yetu hajaenda kule kwa sababu ya ubakaji, hajaenda kule kwa sababu ya wizi, hajaenda kule kwa sababu ya pengine amepora mke wa mtu, hajaenda kule, hajafungwa kwa sababu amegombana kilabuni akamng'oa mtu meno ndio maana amefungwa kule. Hapana, au amenyang'anya jengo la watu la wengine ambao wanawasimamia kwenye ibada zetu. Amefungwa kwa sababu, na ni mchungaji wa kwanza Tanzania kama sikosei kufungwa au kuwa tayari kufungwa kwa sababu ati anaendesha taasisi bila kusajili. Sasa tukiangalia hali ilivyo kwamba kati ya baba yetu Mbarikiwa ambaye anaendesha taasisi bila kusajiliwa, na taasisi yenyewe hiyo ni kutusaidia sisi ambao tulikuwa tunajichua, tumeacha kujichua, ni kutusimamia sisi ambao tulikuwa wachafu, tuliokuwa tunawaza zinaa tu, vichwa vimejaa tamaa tu, waliokuwa walevi, waliokuwa wezi, vibaka, waporaji, wabakaji, wamebadilika. Sasa tukiona yeye kwa kuwabadilisha watu kama hao na kuwasimamia na jamii inashuhudia kabisa amefungwa kwa sababu ati kwa sababu anaendesha taasisi bila kusajiliwa. Kwa sababu hiyo, yani kwa sababu kwamba mpaka asajiliwe, yani kumsaidia mtu mpaka usajiliwe upate kibali cha kumsaidia. Alafu tukamwangalia na huyu Pauline Gekul ambaye amefanya kitu cha unyama namna hiyo, kama tunavyosikia hiyo kwamba amemuingiza mtu chupa kwenye sehemu zake za haja kubwa, alafu yeye unaona kwamba kesi yake imeondolewa. Maana kwa najiuliza kwamba hivi kama sheria ni msumeno, kwa nini sasa ikati kote kote? Kama sheria ni msumeno, yani kwa macho ya kawaida bila kumwomba Roho Mtakatifu akufunulie, Mungu aingilie, akuelekeze, kwa macho ya kawaida bila kuingia kwenye ulimwengu wa roho, nani angetakiwa akae gerezani? Nani angetakiwa afungwe? Nani angetakiwa akae kule, yani akae ahukumiwe zaidi ya miaka hiyo, au nani angetakiwa afungwe? Yani usiingie rohoni kwamba naingia rohoni, Mungu nionyeshe, nifunulie. Kwa hiyo tukiangalia mambo yalivyo, mambo kama hayo kwamba baba yetu amefungwa kwa sababu anatusaidia sisi bila kibali. Alafu tukaangalia na mtu kama huyo ambaye amefanya unyama kama huo, kama ambavyo imekuwa ikitendi sana kwenye mitandao, nani angetakiwa afungwe? Nani angetakiwa akae jela? Kwa hiyo tukiona mambo kama tunajua kwamba hata haya yanaweza yakatimia, tukiangalia hata afya ya baba yetu ilivyo, anaumwa, hajapata matibabu kwa sababu sasa ambaye ana mashaka nazo kutokana na kifo cha mtoto kilichotokea kwa mtoto, hata ungekuwa ni wewe. Sasa tukiangalia mambo kama hayo, ndio maana tunasema kwamba hata kama baba yetu anaweza akauawa huko gerezani, kwa sababu tukiangalia tulikuwa tuamini kwamba baba anaweza kufungwa kwa kesi, mbona ameshughulikia usajili na amenyimwa tu kwa sababu ambazo hatujui. Anaweza kafungwa, haiwezekani, haiwezekani, lakini ndio hivyo amefungwa. Kwa hiyo tunaamini pia baba yetu anaweza siwepo, lakini jambo ni moja, kama Mungu ambaye ametuamini, Mungu aliyetuamini na Mungu aliyeanza kazi njema ndani yetu, tunaamini kwamba atakuja kulipa kisasi kwa wakati wake yeye atakapokuja kuona vema. Kama Bwana anatufurahia kama alivyosema Yoshua, atatuingiza katika ile nchi aliyowapia baba zetu kwamba iwe urithi. Nasi Bwana tumemwamini na kumtumaini, ni Mwokozi, kwake twajitoa. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye akiwa nyikani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na njia zake nzuri au sawasawa na njia zake mbovu. Na ana heri mtu yule atakayefungwa, atakayepewa kesi na pengine mtoto wake akawa ameshauawa, Na wakati huo mke wake akiwa anaumwa, yuko kwenye mazingira magumu sana, sababu ya kumfikiria mume wake na kumfikiria mtoto. Hata huyo mtu pengine atakapouawa, ana heri sana apate kupumzika baada ya tabu hizo. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.